Letu Mungu alijaze Roho Mtakatifu. Watu wetu wawe watakatifu, wawe na maisha safi. Haleluya, haleluya. Hiyo miaka ninayosema jamani, alikuwa anaongea Roho Mtakatifu kati yetu sana. Tunafundishwa mpaka Bwana akawa anatufundisha kwamba mwanamke ujauzito ni baraka inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Maumivu ni ya shetani. Kuharibika kwa mimba ni shetani. Kuzaa mtoto sio riziki, ni shetani. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kumtesa mwanamke abebe ujauzito miezi 9 halafu azae mtoto aliyekufa. Sio mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio mpango wa Mungu. Nataka wanawake wa kanisa hili wazae watoto wazima, wazae watoto wazima, wape baraka ya uzazi. Haleluya. Magonjwa yatoke kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Unatenga muda wako pale nyumbani, mwambie Mungu, nijaze Roho wako, niongoze. Kwa nini biashara yangu haiendi vizuri? Maisha yangu hayaendi vizuri? Kwa nini? Bwana, nijaze Roho Mtakatifu. Baba, nijaze Roho yako. Baba, nivike mamlaka. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya Mungu inakuwa juu yenu. Na mimi niwaambie, Roho wa Mungu akishuka, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yenu. Akasema huyo Roho atakuwa ndani yenu, atakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu na mambo yajayo anawapasha. Haleluya. Waliokoka hawafi ovyo ovyo. Hawafi ovyo ovyo, hapana. Wanalindwa, wanaongozwa na Bwana. Takeni mtamani. Tamani kujazwa. Tamanini kujazwa. Bwana lijaze kanisa lake Roho Mtakatifu. Kanisa hili liwe kanisa la Roho Mtakatifu. Kila ugonjwa utoke. Ndio maana nimewaambia nikasema, sasa tulikuwa tunaomba miaka ile. Ndio Mungu nachojali kuingia mbinguni. Mimi hata ningekuwa maskini, niko tayari kuwa maskini, najali kubeba msalaba. Bwana akasema hapana, nataka watu wangu wawe na mali. Hizo mali zao wanitolee mali. Mnapotoa mali zenu, kanisa linapata maendeleo. Msipotoa mali zenu, mnazuia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msizuie kutoa sadaka, mtoe sadaka nzuri ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Mchungaji kazi yake ni kusimamia sadaka zifanye kazi nzuri. Ninyi washirika ni kazi yenu kutoa sadaka nzuri. Haleluya. Haleluya. Mchungaji anasimamia. Anasimamia. Hivi sasa tumetangaza kutakuwa na semina. Tarehe, tumesema tarehe ngapi jamani? Tarehe ngapi? Tarehe 19 mpaka 24. Hivi sasa inabidi tuanze kutangaza kuchangia sasa hiyo semina. Msipochangia, hivi mchungaji kwenda kukopa kwenye vikoba. Mungu hapendi. Watu wengi kama kweli mshindwe kusafirisha mgeni, mshindwe kabisa kupeleka mgeni. Leteni mali zenu, toeni mali zenu, na mkitoa mali ombeni Mungu nizidishie. Mimi natoa mali zangu, natoa fungu la 10 kwa uaminifu, Mungu nizidishie. Tanua miradi yangu, niongezee. Msitoe fungu la 10 la uongo. Toeni mali zenu, mlete sadaka. Mungu anataka awainue, mlete sadaka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanataka wainuliwe na Mungu, wawe na mali? Nyosha mkono hivi. Nyosha mnaotaka kuwa na mali, nyosha mkono. Sema Mungu nipe mali. Sema Mungu nipe mali. Nataka nikutumikie kwa mali zangu. Nitakutolea mali zangu, sadaka zangu, tatoa kwa moyo. Hivi mnavyosema, mnasema kweli? Kama mnasema kweli, Mungu awape mali. Mungu awape mali. Mungu awape mali. Mungu ajalie kama mtatoa kwa moyo. Bwana asifiwe. Msibadilike. Ni Mungu ndio alisema, nataka niwape mali wanitumikie kwa mali zao. Kama hamtoi sadaka zenu, mmekataa kumtumikia Mungu kwa mali zenu, Hakuna sababu ya Mungu kuwabariki. Mtakufa maskini, tena mtakufa mapema. Kujazwa na Roho Mtakatifu. Sema Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Sema tena. Sema tena. E Mungu nijaze. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu, na karama zako zije kwangu, na matendo yako yaje kwangu. Mashetani hayataweza. Andiko la mwisho katika ile Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5 pale. Andiko la mwisho hilo. Yohana 15 mstari wa 5.
Yohana sura ya 15 na mstari wa 5. Maneno ya Mungu anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Ndiyo.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Pasipo Roho Mtakatifu hamtafanya chochote. Kushindana na majini hamtaweza. Kushindana na wachawi hamtaweza. Kushindana na mizimu hamtaweza. Kushindana na magonjwa hamtaweza. Kushindana na umaskini hamtaweza. Bila Roho Mtakatifu. Simama juu sasa. Bila Roho Mtakatifu hamtaweza. Amesema ninyi pasi mtahangaika, mtajihangaisha. Bila Roho Mtakatifu hamuwezi. Watawaloga, mtakuwa chuma ulete. Watabeba mali zenu, wanabeba ujauzito wenu, wanabeba uzazi wenu, wanabeba damu zenu, wanabeba. Sema e Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Sema tena. Sema kwa sauti. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu. E Mungu nijaze Roho Mtakatifu. Hamtaweza. Yesu amesema, nawaambia hamuwezi. Dunia hii nikwambie, hamuwezi. Ndio maana mengine Mungu alikuwa anaongoza toka zamani. Toka zamani alikuwa anaongoza. Mungu alimtuma Yona kwenda Ninawi, akawaambie msipobadilika naangamiza Ninawi. Ninawi iko wapi jamani? Wale wasomaji wa jiografia, Ninawi inapatikana wapi? Ninawi iko wapi? Ninawi iko wapi? Wapi? Irani, iko Irani. Ninawi iko Irani. Mnaelewa jamani? Ninawi iko Irani. Kwa maana naangamiza, naangamiza. Mbadilike, wa Irani mbadilike. Hey. Na hisi uko wazee wakanisikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, wabadilike. Ninawi kule. Wakubali mabadiliko. Wakatubu. Wakafunga siku 3 pamoja na wanyama wao. Paka walifunga, na kuku walifunga, simbilisi walifunga, njiwa walifungishwa. Ndio Mungu akawasamehe huko Irani, akawahurumia. Bwana asifiwe. Kuna nchi zilikuwa korofi toka zamani, watu wa Mungu. Huko huko na Ibrahimu alitokeaga huko huko Uru wa Wakaldayo, akasema na kutoa kwa Roho Mtakatifu. Haya, ondoka. Akamhamisha toka mataifa makorofi. Roho wa Mungu ni kiongozi. Sema Roho Mtakatifu niongoze. Sema niongoze. Kwa nini magonjwa yanarudi rudi? Mungu atuongoze. Yanabaki yanarudi rudi. Vichomi vinabaki vinarudi. Unashikwa na vifafa. Mashetani kila yanawakamata. Pressure. Pressure zitoke. Umaskini utoke. Mabala yatoke. Sema toke. Yatoke. Sema toke. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu kwangu. Nisafishe roho yangu, nisafishe mwili wangu, nisafishe maisha yangu, nisafishe. Kale kasichana kangu kale kalikuwa kanaimbisha wimbo wa mwishoni hapa, kako wapi? Njoo uje uimbishe ule wimbo wako, tuingie kwenye kumkaribisha Roho Mtakatifu. Njoo hapa mbele tumkaribishe Roho. Tunayo nafasi nzuri kabisa. Hey, karibu Roho Mtakatifu. Sema karibu Roho Mtakatifu. Nakupenda Roho Mtakatifu. Nakupenda Roho Mtakatifu. Nakupenda, karibu kwangu. Nifunulie, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze mamlaka, niongoze, leta baraka, washa moto ndani yangu. Roho Mtakatifu, washa moto.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, washa moto ndani yangu. Roho Mtakatifu, washa moto ndani yangu. Roho Mtakatifu, nifunulie, nijaze karama zako, nijaze matendo yako. Ataimbisha wimbo. Baada hapo tunaingia kumkaribisha kila moja kwa sauti yake, kwa sauti yake, wimbo ule ulioimbisha hapa mwishoni. Tuanze sasa.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio Roho wako Bwana, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na rehema,
Umejawa na
rehema na neema tele.
Umejaa
Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Umejaa
Umejawa na rehema na neema tele. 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 Umejawa na rehema na neema tele.
Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu. Tuanze kumkaribia, anza kumkaribia.